Tulikuwa tunalala na Sumbu. Akifika ndani siaga wanaenda kuangalia kule mpira. Walipofika wa baba, wakienda wa baba wenyewe anasema haendi, anakaa ndani. Akifika tu tukilala na nguo aga anatuambia hivi, eti tubinuka, anasema hivi, anakuja kutupa hela tena na ile anashinda kuja kutupa. Tukisema tukianza kulia anaanza kutupiga humo ndani tena, anatuanza kuanza kulia tena anatupiga humo ndani. Tulipo tena nilipotaka kutoka nje nikamsema, akanikuta akanipiga.
Ilikuwa ni siku moja mida ya saa 4 ya asubuhi, muda wa mapumziko. Watoto walitoka kama ilivyo kawaida kwenda kupumzika, lakini mwanafunzi kwenye huo muda wa mapumziko yeye alienda chooni. Alivyofika chooni kule, wakati anajisaidia, hiyo sehemu ya haja kubwa ulitoka ule utumbo mpana. Ulivyotoka huo utumbo mpana, basi ukawa umejaa misiri ya puto ambavyo huwa linajaa. Basi akawa ameshindwa sasa kusimama, akawa amechuchumaa hivyo hivyo kwa muda wote wa dakika 30 hizo. Wakati wanafunzi wengine wanaingia darasani, mwanafunzi mmoja baada ya kugonga kengele alinifuata. Kaniambia anaumwa, yuko chooni, ameshindwa kunyanyuka. Nilivyoenda humo chooni, nilimkuta mwanafunzi huyo akiwa amechuchumaa kwenye tundu la choo, akiwa ameonekana kuchoka kwa sababu ya kuchuchumaa kwa muda mrefu. Lakini pia sehemu hiyo ya haja kubwa kilikuwa kimetoka kitu misiri ya puto, yani kilichokuwa kimejaa yani kwenye makalio. Kwa hiyo hakuweza kuyabana makalio wala kusimama, ikiwa kimezuia. Kwa sababu haikuwezekana kuvaa kaptula, ilibidi sasa tumfunike nguo hiyo na kumchukua tukampakata kwenye pikipiki akiwa amelala kifudifudi mpaka kituo cha afya. Tulivyofika pale kituo cha afya, alipewa huduma, tukapokelewa, akawa ametupa ushirikiano. Daktari akasema kwamba hii nilivyomuuliza inasababishwa na nini? Akasema hiki kitu sio cha kawaida. Kwa umri wa huyu mtoto kutoka huu utumbo mpana, kuna viashiria vya kwamba anaingiliwa kinyume na maumbile. Basi baada ya kutuandikia hivyo, sasa mimi nirudi na mwanafunzi kwa sababu huo utumbo ulikuwa umesharudishwa, sasa taratibu ukawa umerudi. Basi baadaye huyo mtoto nilivyoendelea kuongea naye friendly, akasema sasa kwamba mwalimu huwa ananipandilia juu Masumbuko. Hiyo imechukua muda gani? Akasema ni mara nyingi tu. Mwaka huu ni mara ngapi? Mwalimu, ni mara nyingi tu, kwa sababu huwa akienda kwenye shughuli zake huwa anaenda wiki moja, halafu anakuja nyumbani tena anakaa wiki moja. Kwa hiyo siku 7 zote hizo atakazokaa ni kila siku ananifanya. Basi nikamuuliza, wewe huwa mnalala naye? Akirudi huwa tunalala naye darasa la kwanza. Na yeye ameshamwanza mwaka huu ndo amemwanza. Ana kama mara ya 4 hivi juzi tu alivyoondoka alimfanya yeye akawa amepiga sauti, akawa amelia kwa sauti kubwa. Baadaye akamwambia tulia, usilie. Basi aliendelea kumfanya akawa analia kwa taratibu. Basi sasa nikataka kwamba hebu hao watoto sasa niwakusanye. Kwa hiyo wakati anawafanya huwa mnakueje? Kwa nini msiondoka hata mmoja? Anasema sasa huwa ni usiku, mlango umefungwa. Kwa hiyo anapomfanya mwingine anakimaliza anakuja kwa mwingine. Mwisho hata huyu mwingine mdogo ameshamwanza.
Huyo mtoto mmoja baada ya kumfanyia uchunguzi nikagundua kwamba huyu mtoto kweli ana shida. Walisema kwamba huyu mtoto sehemu yake haja kubwa kila akienda kujisaidia inatoka nje hairudi. Kwa sababu gani? Na sisi hatujui. Nikamfanyia uchunguzi. Baada ya kumfanyia uchunguzi kweli mtoto nikakuta ana tatizo hilo. Tunaita rectal prolapse. Basi ikabidi nimfanyie huduma ya kwanza, nikamsafisha mtoto, nikarudisha hiyo haja kubwa nikarudisha, hiyo sehemu ya haja kubwa nikarudisha ndani. Baadaye sasa nikaplot historia yake.
Katika kuwadodosa dodosa na walimu wake wanasema kwamba huyu mtoto historia yake ana historia ya kutoka, wao wanaita mgongo. Ah, yuko hivyo eh. Huyu mtoto kweli hajawahi kufanyiwa kitu kibaya labda? Nikauliza hivyo. Akasema sisi hatujui, taarifa tulizonazo kutoka kwa wazazi wake ni hivyo kwamba anafanyiwa hilo jambo, kwamba na tatizo hilo la kutoka mgongo, hiyo rectal prolapse. Basi nikasema hapana, lakini huyu mtoto kuna
Kitendo kwa kweli nilikuwaga sifai nini, nikaga sijui. Na hiyo taarifa alipokuja yule nani, yule mke wangu ndio akaja kuniambia, ndio nikawauliza kwamba hivi kwa nini nyinyi hamkuniambia? Tulikuwaga tunaambiwa kwamba tukisema nitawapiga, na wenyewe nilikuwaga sina taarifa na hata mimi.
Mimi tukio hili nimelijua baada ya kuona kwenye blogo, nikashtuka ni Bukoli sehemu gani, lakini nilipigiwa simu kutoka juu kwenye ofisi ya RPC, nikaanza kulifuatilia. Nikalifuatilia shuleni kwa mkuu wa shule akaniambia hayupo, mkuu wa shule akaniambia yupo mkuu msaidizi. Nikafuatilia kwa mwenyekiti wa kitongoji hajui, nikafuatilia kwa mtendaji wa kijiji hajui, mwenyekiti wa kijiji hajui. Lakini nikampata mwalimu msaidizi akaniambia kwamba tukio hili lilitokea leo lina siku zaidi ya 4. Tangu siku mimi ambapo naanza kulisikia lina siku zaidi ya 4. Ila leo hii tukio hili lina siku zaidi ya 8 au wiki moja. Kwa hiyo kwanza kabisa yani nashindwa niseme kitu gani kutokana na umri kama mlivyoona, familia jinsi ilivyo, familia yani ni dhaifu kiuchumi, lakini watoto wanakwenda shule bado wanafanyiwa ukatili wa kijinsia na wamefanyiwa ukatili huu zaidi ya mara 20 kama maelezo walivyoeleza. Kwa hiyo nalaani sana kitendo hiki, lakini pia ngazi ya polisi, kituo cha polisi, kituo chetu kulirudisha eti waongee kifamilia, kwa sababu kama litaendelea na likanyamaziwa watoto hao wataharibika kabisa na hatimaye watakuja kuwa hawana miji, na ndio wale ambao tutakuwa tunasema mtu sio riziki, kumbe chanzo tulikifahamu, baadaye tukikomeshe, hatujashirikiana vizuri. Lakini pia nalaani kitendo cha mtendaji wa kata kutotoa ushirikiano, kwa sababu yeye kalipata taarifa hii lakini hakunipa mimi taarifa wala mwenyekiti wa kijiji, ili tuweze kulifuatilia kama tulivyolifuatilia hivi, na tumekaa na familia na tumeshauri ili wachukue hatua stahiki. Lakini wito wangu mkubwa kwa wazazi wote, waone wana umuhimu wa kukaa karibu na watoto wao, awe ni mzazi wa kike au mzazi wa kiume, lakini sio kukaa nao tu, kufuatilia na kujua afya zao. Naiomba serikali, ofisi ya mkuu wa mkoa na ngazi mbalimbali tuweze kushirikiana kama tulivyoona injo zinazopatikana zinapopatikana za kusomesha watoto, watoto hao wasaidiwe, angalau waondoke mazingira haya waende wakapate elimu stahiki kama walivyosema wao wenyewe. Wanaiomba serikali hatua kali zichukuliwe.
Naishukuru na kuipongeza shule, walimu wa shule ya msingi waliogundua huyo mtoto na wanafunzi wenzake ambao wakampa msaada wa kwanza kumpeleka hospitali, na tuendelea kukusanya ushahidi. Ushahidi mkubwa tumeshaupata. Kwa hiyo upelelezi utakapokamilika, basi hatua za kisheria itachukuliwa. Mimi wito wangu kwa wazazi, siku zote nazungumza hilo kwamba hawa watoto ana miaka 7, miaka 8, miaka 10, bado ni mtoto mdogo. Wazazi tumesahau jukumu la kuwakagua watoto wa kike na wa kiume. Tuwe na tabia kuwakagua watoto wetu, je, wako salama? Sawa, tuna shughuli dunia inakwenda kwa kasi, tuna shughuli za kibiashara mbalimbali tunafanya, lakini swala la kuwakagua watoto la muhimu sana. Sisi tumekulia vijijini kule kwetu kule Unyakyusani, wazazi wetu kana tukagua, sio kukagua kama mwingine, kuhakikisha, je, umeoga? Je, sasa hivi umebalehe kweli? Wewe uko namna gani? Ndio jukumu la wazazi kujua, kwa sababu mtoto anakuwa kwa stage. Sasa naomba sana watoto sasa, isingekuwa ni walimu wa shule ya msingi hii, walimu ambao ni kama third party kugundua hayo, tusinge kujua watoto wangekuwa bado wanaendelea kufanya ukatili huo. Kwa wito wangu kwa wazazi kwamba ni jukumu letu la msingi kukaa na watoto wetu, kwa watoto wake. Si kwa sababu mtoto anajua kuoga, anajua kujiandaa shule, lakini afya na uhai na usalama wa mtoto jambo la msingi sana kwa wazazi.